Usiondoke duniani ukiwa wewe mwenyewe.
Haleluya. Bwana ametubariki, ametuletea mgeni, na mgeni huyu mimi ninamfahamu kama mwalimu wa watoto. Anaipenda huduma hii ya watoto. Kupitia mikono yake kuna watoto wamefika mataifa mengine huko duniani, wameenda wamepata future za maisha yao. Niombe tumpokee baba yetu anapokuja kwa makofi mazuri kabisa, mazuri kabisa. Ongeza makofi mazuri kabisa.
Mungu awabariki sana, mnaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Timothy Mwita. Huyu alikuwa ni miongoni mwa vijana, wachungaji vijana kwenye jimbo letu. Mungu awabariki sana mama na mchungaji kwa huduma yenu nzuri. Mungu awabariki sana ninyi mnaosimama na watu hawa kuifanya huduma hii. Nimeanza huduma mwaka wa 86. Wakati nimeanza huduma, nilikuwa na wahudumia washirika ndiyo, lakini sehemu kubwa ya washirika walikuwa ni watoto. Tunaenda pamoja eh? Bwana asifiwe. Na wale watoto ambao nilikuwa na wahudumia mwaka huo wa 86, unaweza ukaelewa hata usipoelezwa ya kwamba sasa ni watu wenye watoto wao. Bwana asifiwe. Katika watoto hao, kama kuna washirika wazuri leo, ni wale watoto niliokuwa na wachunga wakiwa watoto. Bwana asifiwe. Yaani baadhi yao ni viongozi katika kanisa ninalolichunga sasa. Na sikuhama nao, wameenda wakafanya shughuli zao huko, wakarudi Moshi, wakasema tutakwenda kuabudu pale alipo yule baba yetu. Yule marehemu Miti Mingi. Marehemu Miti Mingi alikuwa mmoja wa watoto niliokuwa nikiwalea, akiwa baba yake alikuwa mwalimu wetu chuo cha Biblia, na yeye alikuwa ni watoto niliokuwa na wakusanya kusanya nikiwa mwanafunzi wa chuo cha Biblia, nikijaribu kuwahudumia wakiwa watoto. Kwa nilipokuja kumuona yuko kwenye huduma mbalimbali, nilikuwa natiwa moyo. Sisemi kwamba mimi ndiye niliyemlea, lakini nilikuwa natiwa moyo kwamba angalau nilipokuwa mtumishi pale chuo cha Biblia, huyo mtoto ambaye sio mtoto tena, huyo mtoto kuna kitu nilichokuwa ninawekeza kwake. Haleluya. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, huduma ya watoto inalipa. Kwa hiyo tutakapozungumza habari ya huduma ya watoto, elewa ya kwamba yule unayemuona mtoto leo, ukimwekezea, ukaweka vitu ambavyo Mungu anataka uweke, nataka nikuhakikishie wala hutazeeka, utakuwa umeyaona matunda ya kile kitu ulichokipanda ndani ya huyo mtoto. Siku moja nilikuwa Kurasini hapo immigration, nilikuwa natafuta visa ya kusafiri kwenda nchi fulani, na nikawa nimepeleka pasipoti yangu. Passport muda ulikuwa haujaisha, lakini ilikuwa imejaa mihuri na nini. Kwa hiyo nilipokwenda kwenye huo ubalozi wa hiyo nchi, wakaniambia passport ya namna hii mpaka iwe na peji mbili ambazo ni mpya. Visa tunakupa, hakikisha unaleta passport. Kwa hiyo nikiwa dirishani Nikasema wacha tu nimsemeshe huyu binti kwamba nimekuja kuapply, nimeshajaza kila kitu, nilikuja kuomba passport mpya. Je, kuna uwezekano wa haraka? Nikaambia nina dharura. Akasema, baba samahani, hebu samahani kidogo, subiri kidogo hapo namhudumia huyu mtu. Baada ya muda akarudi, hakusema na mimi, akaniambia nenda chumba namba fulani. Nikaenda, nikafika pale, nikamkuta niliyemkuta, akaniambia mchungaji. Nikashangaa amenifahamuje? Binti yako ameniomba sana nikusaidie, utaipata leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia akasema umfahamu? Anasema wewe umemlelea akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, haya malipo nayoyazungumza ni haya ya chenga chenga, bado kuna malipo ya kiukweli. Haleluya. Katika mambo ambayo tutapenda kuongea na somo ambalo napenda kuzungumza, nataka nizungumze habari ya uzao Mungu anaoukusudia. Hebu mwambie jirani yako, uzao Mungu anaoukusudia. Upo uzao ambao Mungu anaukusudia. Nimejaribu kuangalia maandiko na kufanya utafiti wa kimaandiko, nikashangaa kwa nini Mungu anatamani sana kuwa na uzao na anatamani sana uzao wake ukae duniani. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye mlango ule wa kwanza mstari wa 28, Biblia inasema Bwana Mungu akasema, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hebu sema mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Kwa hiyo mkaijaze nchi, mkaitiishe, alafu mkafanye nini? Mkatawale. Unasema hii ni mbona inahusuje watoto? Sizungumzi wala uzao wa kimwili, nazungumza uzao wa kiungu. Sasa angalia hapa, Biblia inasema Mungu akawabarikia, kwamba baraka ya Mungu ilikuwa juu yao. Maana yake ni nini? Lazima pawepo na sensi ya kuongezeka, lazima pawepo na sensi ya au kutawala, lazima pawepo na sensi ya au kutiisha, lazima pawepo na hali ya kumiliki. Kwa maneno mengine, Mungu anakusudia kilichozaliwa na yeye. Mungu anakusudia kitakachozaliwa na yeye kisiwekwe chini, asiwepo wa kukitiisha, isiwepo nguvu ya giza ya kuitesa uzao wa kimungu. Na sasa uzao huu tunaozungumza, cha ajabu hata hawa watoto wanaweza kuwa nao. Hebu watoto semeni, sisi twaweza kuwa na uzao. Jambo jingine kuhusu baraka ni kwamba baraka hupatikana kwa kutamkiwa. Baraka yaweza kupatikana kwa kutamkia. Ndio maana Biblia inasema Mungu akawaambia. Maana yake akatamka kwamba iwepo baraka. Mnakumbuka Yakobo na Esau? Mnakumbuka? Baba alikuja akitaka kumbariki nani? Esau. Halafu badala ya kumbariki Esau akamtamkia. Halafu Esau akashangaa, mbona baba, kwani una baraka moja tu? Mwambie jirani yako, baraka hutamkwa. Haleluya. Si kwamba ndio njia pekee tu, baraka hutamkwa. Mungu huitamka. Wanadamu wamepewa mamlaka ya kubariki, ya kutamka. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo tutaangalia huko siku zinazokuja jinsi ambavyo waweza kuzalisha uzao wa kimungu kwa matamko yako, kwa maneno yako, Kwa yale unayoyasema kwa mdomo wako, kwa yale unayoyasema kwa kinywa chako. Sasa naomba nimpate mtoto mmoja hapa ili nisiwaache hawa watoto. Naomba mtoto mmoja aje. Jitolee kwa haraka, unakimbia. Ninyi watoto si mnakimbia, aje wa kwanza atakayeanza kuja hapa. Nahisi kuna mtu nitampa hela. Basi huyo aliyetangulia anatosha. Ungependa hela? Ungependa kurudi tumtafute atakayependa? No. Haya bwana. Sasa nataka nikwambie ya kwamba huyu mtoto pamoja na kwamba ni mtoto mdogo, lakini anaweza kumzalia Mungu. Hatuzungumzi uzao wa kimwili. Hatuzungumzi uzao wa kimwili. Anaweza akaongeza, anaweza akazidisha watu kwenye ufalme wa mbinguni. Haleluya. Anaweza akazaa. Sasa nikisema hivyo utaelewa? Hebu sema anaweza akazaa. Sawa. Kama huyu mtoto akapata malezi, akafundishwa vizuri, akamjua Yesu Kristo, na kila mwezi akaamua nitamwambia mtoto mmoja habari za Yesu. Kila mwezi nitamwambia nani? Lakini pamoja na hayo nitamzaa mtoto mwingine kama mimi. Nimeeleweka? Ambaye na yeye atakuwa akifanya kama mimi. Huko ndio kuzaa. Usiondoke duniani ukiwa wewe mwenyewe. Kama wewe una kitu chochote unachokifanya cha baraka, kama chatoka kwa kimungu, kama chatoka kwa Mungu, kikibaki kilivyo, tuna mashaka na kinakotoka. Unaitwa nani?
Eugene.
Eh?
Eugene.
Nujin.
Eugene.
Eugene. Okay, Mr. Eugene. Sasa wewe umeokoka?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Yesu yuko wapi?
Yuko karibu na mimi.
Yuko karibu na wewe? Aha. Hebu nenda na Bwana Yesu huyo aliyo karibu na wewe. Nenda niletee mtoto mmoja pale haraka haraka. Mje wawili. Fanya haraka haraka. Hii ni Januari. Sawa? Njoo njoo. Akikufanya haraka. Ah, njoni njoni njoni. Fanya haraka, fanya haraka. Okay. Naona amemleta mtoto wa mchungaji, sivyo? Haya. Mko wawili. Lakini hakukomea hapo. Akataka pia Abriana akawaambie wengine kama na yeye alivyomwambia Abriana. Huko ndo kunaitwa kufanya nini? Huko kunaitwa kufanya nini? Watoto wanaweza kuzaa. Hizo sio habari za mwilini. Na hizi ninazosema za kuzaa sio za mwilini. Za nini? Hebu sema mtoto aweza kuzaa aliyeokoka, akazaa mwingine aliyeokoka. Kwa hiyo Eugene Januari mwaka wa 2023 alienda akaongea na Abriana, akamshuhudia habari za Yesu. Kanisani leo tuna watu wangapi? Mwaka gani, mwezi gani? Januari. Sasa Februari na wewe utakwenda kwa sababu umeshafundishwa. Nenda kila mmoja aende akamlete mwingine. Fanyeni haraka sasa. Ukiguswa tu njoo, usiende mbali. Wakuguse hao walio karibu karibu. Usiende mbali, usiende mbali. Haya, njoo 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 njoo. Ukiguswa tu njoo. Ehe. Huu ni mwezi gani? Eh? Februari. Kila mmoja akaelezwa, akaanza kumlelea na yeye namna alivyofanya akamwendea. Mwezi Machi wakaamua kuondoka, nendeni mkamlete mwingine haraka haraka, fanya haraka kwenye hicho kijiji. Haya, njoni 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 haraka haraka haraka, ukiguswa leta. Kwa hiyo huu ni mwezi gani? Mwezi Machi. Wako wangapi? Jamani, hesabu hesabu. Hapa tuko karibu na chuo kikuu hapa.
Mwezi wa tatu wako wangapi? Wanane. Ni nane. Haya, nendeni. Mambo ambayo yanaambatana na uzao, chochote kinachozaliwa, miongoni mwa mambo yanayoonyesha kuna kitu kimezaliwa na kiko hai, viko vitu vingi ambavyo sitavisema, naomba nikiseme kimoja. Husikia. Hebu sema husikia. Kuzaliwa tunakokuzungumza, sehemu kubwa huletwa na kusikia, huletwa na kusemeshwa, huletwa na kuambiwa. Mwambie jirani yako, kinywa chako kina maneno ya uwezo wa kuzalisha. Na hata tulipokuwa tunasema mtu anakwenda anazalisha mtu, kinachotumika kwenye uzao huo ni nini? Ni kunena. Mwambie jirani yako, uzao wa kiroho hupatikana kwa matamko, kwa kutamka, kwa kunena. Kama unataka ku create your future, kama unataka kutengeneza future ya watoto wako, jichunguze unachowatamkia. Kama unawaita mazezeta, ndicho kitakachokuwa, ndicho unachozalisha. Haijalishi wanaiba, haijalishi wanafanyaje, wewe tamka Mungu alichokuambia watoto wako watakuwa. Wao masikio yao yanatakiwa yasikie uzao wa kiungu ukipita kwangu kwa maneno yangu kuumba ndani mwao. Haleluya. Ninazo dakika chache, nitamalizia kwa ushuhuda huu. Na nimesema leo najenga tu msingi. Watoto wangu walipokuwa wanakwenda shule, kwanza niliwaombea kabla hawajazaliwa, nikawaombea, tukawaombea sasa wakiwa tumboni mwa mama yao. Walipozaliwa, kila walipokuwa wanakwenda shule, tulikuwa tunaweka mkono kwenye vichwa vyao, tunawatamkia, tunawaambia ninyi mtakuwa hivi, ninyi mtakuwa hivi, nenda mwanangu. Jambo ninalojaribu ni hili, ni kusema ya kwamba ukiwatamkia tangu wakiwa wadogo, hawatajua namna nyingine yoyote, watakuja kuishi hivyo, watajua hii ndio kawaida. Kawaida inatakiwa mtu milango ifunguke mbele yako automatic, mlango ukikuona ukupishe. Haleluya. Sisi tumelelewa tofauti, si mnaelewa? Sisi tulitukanwa, tukaitwa mazezeta, tukaitwa kila kitu. Wewe usitukane wenzako, wewe zalisha kilicho bora. Kama wewe ukufanyiwa hayo, wewe usifanye hivyo. Haleluya. Muda wangu umeisha na nataka nikomee hapa. Lakini nakomeaje? Nakomea kwa kusema zalisha. Na njia ya kwanza tunayoigusa leo, zalisha kwa maneno. Anza kumsikizisha sauti. Mungu aliwatamkia Adamu na Hawa, na utagundua walipoanguka, walipokimbia, waliisikia ile sauti, haikuingia pale inapoingiaga, ikaenda mahali pengine, wakaanza kujificha. Biblia inasema waliposikia sauti ya Mungu, badala ya kumkimbilia wakafanya nini? Wakamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea, lakini nataka kesho tuangalie namna unavyoweza kuuzalisha uzao, namna ambavyo unaweza ukajirudufisha. Kama we ni mwombaji, ukazaa waombaji, wawe ni watoto, wawe ni watu wazima, waweza kuzaa. Haleluya.